Maendeleo ya kijamii. To integrate masuala ya idadi ya watu katika mipango hiyo. Na kubwa,
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum akizungumza na waandishi wa habari katika maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani huko ofisini kwake Wizara ya Fedha, amesema idadi ya vijana wa kike ni kubwa, hivyo kuwekeza katika kufikia malengo yao ni njia pekee itayosaidia kupambana na changamoto zao na kupunguza mzigo kwa serikali na jamii kwa ujumla. Dr. Khalid amesema taarifa za awali za demografi na afya zinaonyesha kwamba kiwango cha mimba za utotoni kimefikia asilimia 27.1 kwa mwaka 2015 ikilinganishwa na asilimia 24.1 mwaka 2010. Asilimia 57 ya wasichana wa Zanzibar, robo ya wasichana hawajafikiwa na huduma za uzazi wa mpango.
Wasichana milioni 3.2 wanahusishwa na utoaji mimba usio salama na kiasi cha asilimia 10 ya wasichana wameripotiwa kuanza tendo la ndoa katika umri mdogo wa kati ya miaka 15 na 19. Maeneo haya yameelezwa kuwa ni kichocheo kinachopelekea kutokea matatizo yanayotokana na kujifungua, kwa maana pregnancy complications, eneo ambalo imeelezwa kuwa ni miongoni mwa vyanzo vikuu vinavyosababisha vifo duniani.
Zanzibar ina vijana 471,674 sawa na asilimia 36.2, ambapo wanawake ni 254,380 sawa na asilimia 53.9. Wanaume ni 217,254 sawa na asilimia 46.1, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu mwezeshe msichana afikie ndoto yake. Mimi ni Farida Idi wa Shirika la Utangazaji Zanzibar.